Buithtu liutammima saliha alakhlaq, mimi nimetumwa kwa ajili ya kuja kutimiliza tabia iliyo njema, min alwafa walbirri walhaya wama ila dhalik. Miongoni mwa tabia njema ni mtu kuwa mwema, kutekeleza ahadi, kuwa na haya. Inna lislama rafa shana alhayai, Uislamu umenyanyua nafasi ya haya, wajaalahu min lawazimihi, katika kitu kinachoshikamana na Uislamu moja kwa moja ni haya, biitibarihi khulqu lislam, kwa sababu haya ndiyo tabia ya Uislamu, wa makarimi lakhlaq, na haya ndiyo inasababisha mtu awe na tabia njema. Inna likulli dini khulqa, hakika katika kila dini, dini yeyote ina tabia yake. Ndani ya ile dini kuna katabia fulani kapo. Tabia hii ndiyo inakuwa mwongozo wa hii dini, ni tabia fulani. Wa khulqul islami alhaya, na tabia ya dini hii ni mtu kuwa na haya. Ikikosekana haya, imekosekana dini kwa huyu. Idha raaita fi nnas jur'atan wa badhaatan wa fuhsha, ukiona kwa watu vimetawala maneno, kuwa na ujasiri wa kufanya mambo ya ovyo ovyo, kufanya munkar, walbadhaata, na maneno machafu. Mtu anaweza kukaa hadharani akazungumza maneno mpaka wote kwanza nyinyi mliosikia mkatetemeka, huyu maneno gani ya badhaa, maneno machafu yanayotoka katika ulimi, walfuhsha, na uovu anaofanya mtu dhahiri dhahiri. Utakapoona hivyo, fa'alam, jua annahu min a'dhami asbabi fuqdani alhaya, ni kwamba katika zile sababu kubwa kabisa haya imeondoka. Ndio kwa maana huyu mtu anaweza kufanya, anaweza mtu akatukana na matusi ya nguoni na heshima zake. Inna manzilata alhaya fi hadha ad-din adhimatun, daraja ya haya katika hii dini ni kubwa, ina nafasi kubwa sana haya. Haith yahtalu shu'batan min shu'abi al-iman, kwa sababu ile haya inachukua fungu miongoni mwa mafungu ya iman. Haya imegawiwa, la dina liman la haya, hana dini asiyekuwa na haya.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.